Hili nalisisitiza kwa umuhimu mkubwa sana, uendelevu wa huduma za maji kwa wananchi. Lakini la pili, wakati tunafanya feasibility study za mradi huo, feasibility study ilionyesha pia viashiria vya hatari vya mradi huu. Niombe sana vile viashiria vya hatari mvifanyie kazi. Ile hatari iliyotegemewa ingetokea, kama havifanyiwi kazi basi zisitokee, ili huduma hii iweze kuendelea. Jambo la pili ninalotaka kuzungumza nanyi, nilishalizungumza, ni kuitika ule wito wa wananchi ili kuwahudumia. Lakini la tatu ni ulinzi wa miundombinu na vyanzo vya maji. Mradi huu ndugu zangu ni mkubwa mno mno mno. Tukizembea, ukienda ukiharibika, tumeharibikiwa eneo kubwa. Watu 300,000 wameharibikiwa kupata maji. Kwa hiyo niombe sana wizara na walioaminiwa kukabidhiwa mradi huu, ulinzi wa vyanzo vya maji, lakini ulinzi wa miundombinu yetu. Na hili la ulinzi wa vyanzo vya maji nataka niliwache kwako mkuu wa mkoa na wakuu wetu wa wilaya wote, tuhakikishe vyanzo vyetu vya maji tunavilinda ipasavyo. Upatikanaji wa mradi huu unakwenda kutoa nafuu kwa vyanzo vingi ambavyo tulikuwa tunavitumia kabla ya kuwepo mradi huu. Sasa vikatunzwe ili maji yaendelee kutiririka. Maji yakitiririka kule yanakwenda kule nyumba ya Mungu na watu ndio wanapata maji katika mradi huu mkubwa. Niwahimize sana ulinzi wa vyanzo vya maji na miundombinu ya maji. Sasa niseme kwamba ninafahamu kazi kubwa imefanyika kwenye sekta mbalimbali zile nilizozitaja: elimu, afya, barabara na mambo mengine. Lakini nafahamu pia kwamba kuna kazi ambazo bado hazijatekelezwa. Lakini nafahamu hili nitalisema baadaye mwisho, nizungumze ambazo hazijatekelezwa kwanza. Kwa mfano, nafahamu kwamba hapa Mwanga serikali inakamilisha ujenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mwanga, lakini nilikuwa nanong'ona na mkuu wa mkoa akaniambia jengo linaenda vizuri, ujenzi unaendelea, lakini kuna halmashauri kadhaa ambazo tayari ujenzi umeshakamilika kama Moshi DC, lakini pia pale Rombo na Moshi Manispaa majengo ya halmashauri yameshakamilika. Sasa mkuu wa mkoa, nikutake uhamasishe, uharakishe ukamilishaji wa hili la Moshi, Moshi gani? Moshi wilaya likamilike ili nitakapokuja niyazindue yote au nitakayemleta yazindue yote. Kwa hiyo nikuombe sana ukamilishe hilo. Lakini jengine, nafahamu kwamba serikali imeweka ahadi ya ujenzi wa stendi ya wilaya ya Mwanga na tuliweka fedha bilioni 3.4 kama alivyosema mbunge, kazi za awali zimeanza. Niwahakikishie wananchi stendi ile inakwenda kujengwa. Lakini jambo jingine ni soko la uhakika wa mazao kule Kituri.